Sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anawaambia wake zake ya kwamba baba yenu amenidanganya mshahara wangu mara ngapi? 10. Alidhulumiwa 10 times. Fikiri yuko pale anazalisha, anamsaidia Laban, Laban anafanikiwa, lakini bado anamdhulumu Laban, anamdhulumu mshahara. Si unaweza ukajiona wewe ni useless kabisa. Unaona huna unachofanya kwa sababu hakuna kitu unafanya kinakuwa appreciated. Hauonekani kwamba unafanya jambo la maana, kwa sababu kila unachofanya unaambiwa. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi, nilikuwa nafanya kazi mahali, nafanya kazi wanapata pesa, lakini walichokifanya pale wananitengenezea hasara. Hili duka umeuza umesababisha hasara ya 200,000, tutakukata mwezi ujao. Yani unaona jamani, lakini unaona duka linaongezeka, lakini wao wakija wanapiga mahesabu wanasema umesababisha hasara, tunakukata. Hawataki kukulipa, unawazalishia, lakini bado hawataki kukulipa. Unajua ifike mahali walipe watu haki zao wanaokusaidia wewe kuinuka. Mtu yeyote ambaye yuko nyuma yako, mtu yeyote anayekuwa sababu ya wewe kufanikiwa na wewe kuinuka, mpe haki yake. Usitafute hii laana ya Labani. Wewe unasaidiwa unafanikiwa, lakini yule anayekusaidia anafanikiwa, unamdhulumu mshahara wake. Hey! Wewe unakula na kipofu mpaka unamshika mkono. Angalia jirani yako, mwambie usiwe na kipofu mpaka ukashika mkono. Shida ya watu wanataka zote wapate wao wenyewe, mali zote, hela zote, kila kitu wapate wao wenyewe. Huyo mfanyakazi wako mshahara wake ni katone kahela anazokuingizia, lakini mlipe basi haki yake, mlipe basi mshahara wake. Bado mshahara wake unamdhulumu. Mtu anayekuzalishia mamilioni ya fedha, mtu anayemiliki mali zako za mamilioni, badala hata usababishe awe na furaha na amani, unadhulumu tena. Yakobo anawaambia baba yenu amedhulumu mshahara wangu mara ngapi? Mara 10, mara 10, mara 10. Sasa Yakobo ni nani? Ana nyota yenye nguvu, lakini na nyota yake yenye nguvu watu wanaitumia nyota yake kufanya nini? Kufanikiwa. Na yeye hafanyi nini? Yeye anafanya nini? Anadhulumiwa. Unajua kuna watu mmedhulumiwa hapa, mmeonewa, hamfanikiwi, mpaka umefika mahali unajiona unalaana wewe, kwa sababu huoni ukipiga hatua yoyote, huoni ukisogea, unafanya kazi, huoni hiki, unatapeliwa huku, unadhulumiwa huku. Adui anakukatisha tamaa na kukufunga macho ya kuona nguvu ya nyota yako. Leo utaelewa nguvu ya nyota yako katika jina la Yesu. Utaelewa nguvu ya nyota yako katika jina la Yesu. Hivyo walivyokudhulumu, kuna maombi tukifanya leo vitarudi mara 7 kwako katika jina la Yesu. Nasema vitarudi mara 7 katika jina la Yesu. Chochote walichodhulumu kitarudi kwako mara 7 katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Adui wa nyota nyingi za watu ni kuajiriwa. Hebu sema kuajiriwa. Inaitwa madhabahu ya kuajiriwa. You will never get rich. Utakaa ufanikiwe hata siku moja kwa kuajiriwa. Hii inajua mtakasirika kidogo, labda uibe. Hakuna kazi ya kuajiriwa inaweza kumfanya mtu akawa multi-billionaire, haipo. Labda huyo mtu aibe kwenye hiyo ofisi aliyopo. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kufanikiwa ni wewe kuwa na uwezo wa kujiajiri. Ni wewe kuwa na uwezo wa kufanya mambo yako mwenyewe. Ndio maana Yakobo anasema nataka niende kwetu. Ni lini nitashughulika na mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Sasa nimekuwa nafanya kazi zako hapa na kusaidia, unafanikiwa. Lini nitafanya mambo yangu mwenyewe? Nimekuwa nachunga ng'ombe zako, mbuzi zako, kondoo zako, punda zako, ngamia zako, sawa, ziko maelfu, lakini ni lini mimi nitachunga za kwangu mwenyewe? Hata kama ni mbili, hata kama ni tatu, lakini ni za kwangu mwenyewe. Lini nitafanya mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Lini? Kama hutafika mahali una uwezo wa kuacha kazi ukafanya jambo lako mwenyewe, au ukawa umeajiriwa lakini ukafanya jambo lako mwenyewe, hutakaa uinuke, hutakaa ufanikiwe, hutakaa ustawi, hutakaa uwe multimillionaire, hutakaa ufikie viwango hivyo hata siku moja. You never go there. Never go there. Utaenda. Bwana asifiwe sana. Mnakasirika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yakobo ili nyota yake ing'ae, anadai kufanya mambo yake mwenyewe. Anadai kuchunga ng'ombe zake na mbuzi zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndicho kitu Yakobo anadai. Anadai. Mtu anayeuza duka pale Kariakoo la ambalo kwa mwezi linaingiza milioni 50, na mtu anayeuza duka lake mwenyewe ambalo kwa mwezi anazalisha 300,000, huyu anayezalisha 300,000 ana akili kuliko huyu anayeuza duka la muhindi la milioni 50 kwa mwezi. Kwa sababu zile milioni 50 sio za kwako. Wewe utazishika na utakaa pale na utapiga selfie, lakini utarudi nyumbani kamshahara kako 200,000, 300,000. Huyu wa 300,000 akikua, akiendelea kukua na kukua na kukua, unaenda zako. Wewe wa kule ukiachishwa ile kazi, unapokuja kuanzisha huku utakwama, kwa sababu huna hata uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaniambia hivi, mtumishi, kwa hiyo tusiajiriwe? Tusiajiriwe? Kanuni ya kufanikiwa kimaisha imekaa rahisi sana kupitia Yakobo. Jambo la kwanza, Yakobo aliajiriwa. Kwa hiyo namba 1, tafuta ajira. Ajira ikupe uwezo. Wakati Yakobo akiwa kwenye ajira, akabadilisha malipo, akasema usilipwe chochote, tukubaliane. Hawa mbuzi wakizaliwa wenye madoadoa watakuwa wa kwangu, wakizaliwa ambao hawana madoa watakuwa wa kwako. Kwa hiyo akatengeneza huo ufunuo. Kwa hiyo yuko kule. Zamani kule kwetu kijijini kulikuwa na utaratibu, kama wewe una mbuzi, mimi ni sina, nataka kuwa na mbuzi, naweza nikanunua mbuzi nikamleta kwako, nikakwambia akizaa mtoto mmoja wa kwanza atakuwa wa kwako, wa pili atakuwa wa kwangu, wa tatu wa kwako, wa nne wa kwangu, wangapi? Kuna mtu anakaa na mifugo ya watu mwaka miaka 10. Kwa hiyo anakaa na huo utaratibu tu yeye, watu wana mifugo ya watu. Kuna mtu hana ng'ombe lakini ana ng'ombe za watu. Makubaliano ni kwamba mimi nawachunga hawa ng'ombe. Akiza, kuna watu ni wachungi na wamekuwa matajiri kwa kuchunga ng'ombe. Mimi nitachunga ng'ombe zako 10, sawa, lakini akizaliwa mtoto mmoja ni wa kwangu, wa pili ni wa kwako, wa tatu usinilipe chochote, lakini kadiri. Kwa hiyo tunataka kazi unayoifanya ikusaidie kupata mtaji wa kuanzisha kitu cha kwako. Kwa hiyo Yakobo wakati yuko kwenye kazi, anafanya kazi, vimbuzi zake vikaongezeka vikawa vingi. Unajua alichofanya nini? Akavihamisha. Akajua bosi akiviona hapa ataanza kunionea wivu. Akachukua watoto wake akawapeleka mbali kabisa, peleka kule Kibaha, peleka Mlandizi kule, akawaambia wachunge ng'ombe zake kule. Kwa hiyo vikizaliwa vyenye madoadoa huku, baada ya siku 3 pap anavipeleka kule. Biblia inasema aliwatenga umbali wa mwendo wa siku 3, akawatenga kule. Kwa hiyo mbuzi zake zikawa kule, yeye anaendelea kuchunga, watoto wake wanachunga za nani? Za kwake. Lakini za kwake amezipatia wapi? Kwenye ajira, amezipatia kwenye kazi. Alipoona za kwake zimekuwa nyingi, unapokuwa kwenye ajira ukazalisha kabiashara kako, kagenge kako, kabodaboda kako, kakitu kako, ukakazalisha kakakua, kakakua. Yakobo alipoona za kwake zimeongezeka, akamwambia Labani, sasa naondoka. Labani akakataa, Yakobo Akaondoka zake usiku na wake zake, akaenda kupambana na ng'ombe zake na mbuzi zake na kondoo zake. Kwa nini? Kwa sababu anajua ninapofanya kazi kwenye, kama nimefanya kazi huyu mtu akafanikiwa na kustawi, wacha nifanye kazi hii, kazi ikanifanikishe na kunistawisha mimi na fanikio na maisha yangu. Kufa kwenye kazi za kuajiriwa ni laana na vifungo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uajiriwe, ndio ajiriwe. Ile kazi ikupe mtaji. Ikikupa mtaji, acha. Nenda kafanye biashara yako. Nenda kafanye kazi yako. Nenda kawe na ofisi yako. Nenda kawe na kampuni yako. Vinginevyo utakuwa unaiba kwenye hiyo kazi ya watu. Hakuna mwajiri yoyote ana ndoto za kukusaidia wewe ukafanikiwa kuliko yeye. Huyo mwajiri hayupo. Hayupo. Hakuna mwajiri anayekupenda kwa kiwango hicho. Hayupo. Kwa hiyo ninawatuma wanafamilia wote, kila mtu mwaka huu awe na kitu cha kufanya. Hiyo amina ni ya mtu ambaye unataka kuendelea kutumikishwa tu kwenye makazi ya watu. Wewe ambaye hutaki kutumikishwa, pokea neema ya kuwa na kitu chako. Pokea na neema ya kufanya cha kwako. Pokea neema ya kufanya biashara yako. Kaa kwenye ajira ya watu, lakini na wewe unafanya nini? Huku unaita huyu boss na wewe huku unaitwa. Unataka ufe ukiwa unaitwa, unawaita watu bosi tu mpaka unakufa. Yaani unataka unakufa, unawaita watu wengine. Wewe utaitwa bosi lini? Muulize jirani yako, wewe utaitwa bosi lini? Wewe utaitwa bosi lini? Kwa hali unayomuona huyo, ataitwa bosi kweli huyo? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie, hivi wewe kwa hali ulionayo utaitwa bosi kweli? Na shetani ni mwongo sana. Nitakwambia kitu cha ajabu sana. Watu wote waliokuwa na nyota zenye nguvu kwenye Biblia walipewa kazi za kuwafanya wajione hawana kitu ndani yao. Mnamjua Musa alikuwa anachunga ng'ombe, sio? Farao alimpa kazi ya kuchunga. Mungu alimpa Musa kazi ya nini? Ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda wapi? Kanaani. Lakini mwanadamu, yaani Musa alikuwa na uwezo, amepewa neema, ndio mtu aliyechunga kanisa kubwa kuliko mchungaji yoyote duniani wakati huo. Kanisa la watu wana wa Israeli wote. Wewe fikiria, unapewa kusimamia nchi nzima, nchi nzima ndio kanisa lako, ndio watu wako unawapeleka Kanaani. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanadamu alikuwa anaona wewe ni mchungi. Kwa hiyo Mungu anamtokea Musa, Musa akiwa anachunga. The best work, kazi ya maana ambayo wanadamu walimpa Musa ilikuwa ni kuchunga ng'ombe. Haina uhusiano kabisa na nguvu ya nyota ya Musa. Wanadamu siku zote watakupa kile ambacho hustahili kupewa. Watakuweka mahali ambapo hapana uhusiano na nguvu ya nyota yako. Utapewa kinafasi cha ajabu ambacho una a very big potential ndani, umepewa kwenye kakazi ka ajabu. Nguvu zako zote zinaishia pale. Mnamuona huyu Paul, eti Paul alikuwa dereva wa school bus. Dereva wa school bus, kazi yake ni kupeleka wanafunzi. Na mke mzuri vile ana unajua kuna vitu vingine unatakiwa uangalie. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine unatakiwa uangalie. Kama kuna aina ya wanawake usiwe kama hauna hela. Sasa wewe unaona mke mzuri vile alafu eti unaendesha school bus. Wewe mshukuru Yesu aliyekuleta hapa akakutoa kwenye vifungo hivyo. Sasa hivi walau unakaa vitu vinaeleweka. Mnanielewa? Eti anakuwa ni eti dereva wa school, leo ni mkurugenzi. Mkurugenzi anaitwa boss. Unaelewa? Wazazi watakuwa wanakuja leo ana magari mawili. Jana ameniambia watumishi tutanunua na lingine, hakuna shida, tutanunua lingine. Unanielewa? Mnamuona mke wake anacheka cheka, anatabasamu tabasamu, ana uhakika wa maisha. Sio kwamba mikono ni maombi. Ana uhakika kwamba sasa kuna neema.
Mshahara wa dereva haufiki 300,000, 250,000, 100,000, haufiki. Hatafikiria ana uwezo wa kuendesha shule. Ana uwezo kuwa na magari, lakini anaendesha magari ya watu. Yaani Musa ana uwezo wa kupeleka Israeli yote Kanaani, lakini amepewa kazi ya kuwa mchungi. Mungu anaenda kuongea na mkuta anachunga. Fikiria habari ya Daudi. Daudi alikuwa na neema ya kuwa mfalme, alafu wamempa position. Wanadamu wamempa kazi gani? Mchungi wa kondoo. Na wanamkasirikia, umefuata nini huku vitani? Tunakujua wewe ni mtu wa vita, una nini? Yaani wanadamu amemwambia akachunge kondoo za baba yake, ng'ombe huko porini, huko pambana na simba na dubu huko. Lakini kumbe ndani yake nyota yake ni ya kuwa mfalme wa nchi. Kuna watu hamunielewi. Kuna watu mnafanya kazi za ndani hapa, mna nyota za kuwa wafalme. Kuna watu mnafanya, mnauza magenge hapa, lakini mna nyota za kuwa wafalme. Leo huwezi kuchunga ile kazi ya Daudi ile ni kama kuwa mfanyakazi wa nyumbani. Ni kama fikiria, Mungu anaweza kumwinua mchungi wa ng'ombe akawa mfalme. Kama Mungu anaweza kumwinua mchungi wa ng'ombe, mchungi wa kondoo, akamwinua akawa mfalme. Wewe Mungu atashindwa kukuinua? Wewe ni mchungi. Kuna mchungi hapa, kuna mchungi wa ng'ombe, kuna mchungi wa kondoo. Kama mchungi aliinuliwa akawa mfalme, wewe ambaye sio mchungi, kuinuliwa kwako ni rahisi sana. Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukuinua. Wangapi wanaamini Bwana anaenda kuwainua kirahisi sana? Sema Bwana anakwenda kuniinua kirahisi. Bwana ananiinua, ananipeleka viwango vingine kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie usinidanganye. Nafasi wanadamu anayonipa haina uhusiano kabisa na nyota niliyonayo. Nyota yako unatakiwa uwe kule. Leo hii unauza genge. Umeelewa? Wewe unatakiwa kuwa mfalme, kuwa malkia, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu mwenye magari. Leo hii unapanda daladala. Leo hii unatembea kwa miguu. Hivi unafahamu maana ya kuwa mfalme? Mfalme. Mfalme. Unajua mfalme ni renki kubwa kuliko rais. Nafasi kubwa duniani kuliko zote ni mtu kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfalme hata kule kwa nchi gani ile ina mfalme? Kwa mfalme Mswati. Swaziland, mfalme yeye mfalme akitaka chochote anapewa lolote. Ndio maana kule Swaziland kule kila mwaka wana sherehe wanafanya, wanapitishwa mabinti hapo kama kwenye Biblia jinsi ambavyo mfalme walikuwa yuko, wanapitishwa mabinti ambao hawajawahi kukutana na mwanamume yoyote. Kila mwaka wanapitishwa, wanacheza mbele za mfalme. Mfalme akinyosha fimbo yake, akanyosha akanyosha namna hii, unachukuliwa mara moja, unapelekwa kule ndani, unaenda kumburudisha mfalme. Na ni furaha, yaani ni watu wanafanya kufunga na kuomba kwamba fimbo ya mfalme imenyoshe. Tunashukuru huu utaratibu haupo, mtumishi mali ingetokea hiyo kwa mabinti zetu hemani hapa, tungekwama. Maana wana sifa nyingi, na sifa mojawapo binti asiwe amekutana na mwanamume, kwa sababu mfalme hawezi kushare, hawezi kushare. Kwa sababu ndio tungekwamia hapa. Zingine tungeweza kupata, kwa sababu hemani tuna mabinti ambao wana neema kubwa kabisa, wana nyota zenye nguvu zinatisha kabisa. Hata hemani hapa tuko vizuri, Bwana asifiwe sana. Hema hili linaongoza, ila kwenye sifa hiyo kuna sifa tungekwama tu. Tuangalie jirani yako, mwambie kuna sifa tungekwama, kuna sifa tungekwama. Sasa hata kama umeenda kule kunaitwa Swaziland, kule hakukufai kwa shukuru Mungu huko Tanzania. Mfalme akiona mke wako hivi, umeisha. Umeisha. Na huwezi ukasema oh, sitaki. Tena unatakiwa siku hiyo unaenda kumshukuru Mungu kwamba nashukuru leo Mfalme amemwona mke wangu, nashukuru. Wewe unaambiwa mfalme yuko na mama anafanya maombi na ibada na mkesha, wewe unakaa huko nyumbani. Wiki ya kwanza, mama yuko kwa mfalme. Ha, my friend. Wewe Sharifa unacheka nini? Baada ya wiki ndio mama anarudi. Habari za kwa mfalme salama, anaendelea yuko vizuri. Ni nini? Maombi yakienda. Wewe tumshukuru Mungu tumezaliwa Tanzania hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo renki ya kuwa mfalme ndio renki alikuwa anakuwa nayo nani? Daudi. Daudi anakuwa mfalme, mfalme wa nchi. Alafu anaambiwa akachunge ng'ombe. Fikiri mfalme amechungishwa ng'ombe, wanadamu hawana huruma. Nataka kile Mungu alichokupa kiinuke katika jina la Yesu. Nataka ukae kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Bila hivyo utateseka, utakuwa maisha yako yote utateseka. Mnamkumbuka Yusufu, sio? Yusufu alikuwa na neema kubwa, nyota inang'aa. Ndugu zake wameoteshwa, ameota na ndoto na kila kitu kwamba ndugu zako watakusujudu, watakuabudu, kila kitu. Lakini angalia kitu walichofanya, wamemuuza akawa house boy. Yaani eneo waliona anastahili kuwepo, kazi waliona Yusufu anastahili kufanya ni Yusufu awe house boy kwa Potifa. Ni house boy. Wanamkuta Yusufu anafua nguo. Hii. Unanielewa? Mtu ambaye anakuwa waziri wa nchi anafua. Mtu ambaye Mungu anazungumza naye moja kwa moja anafanya nini? Tatutishia. God can speak to you very direct. Alafu bado ukawa unachunga ng'ombe. Kwa sababu hata Mungu alizungumza na Musa. Musa akiwa kule porini. Mungu Yusufu anaoteshwa mandoto, ana maono, anatafsiri mandoto makubwa, lakini bado yuko gerezani. Kwa hiyo usije ukatuambia Mungu ananitumia sana. Mungu anaweza akakutumia na ukawa kifungoni. Mungu anaweza akakutumia na anaongea na wewe moja kwa moja, lakini anaongea na wewe ukiwa porini unachunga ng'ombe na hakuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Maisha ni magumu, unakwama, lakini una upako wa ajabu. Kinachokusaidia ni wewe kujitambua na kutoka kwenye hicho kifungo, kusema nataka nyota yangu ing'ae katika jina la Yesu, na kusema nyota yangu haitazuiliwa katika jina la Yesu. You can be, unaweza kuwa kwenye position watu unawasaidia watu wanafunguka, wanaondoka, wanafanikiwa, wanabarikiwa, wewe uko pale pale tu, wewe uko pale pale. Unashauri watu, unasaidia watu, na wewe uko pale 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 pale. Yusufu anasaidia watu wafungwa, wanaondoka gerezani, wanaenda huko. Yeye amefungwa tu, yeye yuko pale amefungwa, amefungwa, amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaelewa ninacho?